Mwili umeweza kuondolewa katika makafani ama ukipenda chumba cha kuhifadhia maiti umeweza kusafirishwa tayari kwa mazishi. Nimeweza kuona jamaa, marafiki, ndugu wameweza kufika katika eneo hilo, na tayari mwanahabari wetu Stephen Leto amefika miongoni mwa wale ambao wanafuatilia kwa karibu mazishi aliyekuwa ambaye mazishi ya babake kiongozi wa Wiper Bwana Kalonzo Musyoka. Stephen Leto, hadi kufikia sasa ndio shughuli ya mazishi inaanza ama tutasema kwamba hii shughuli imeng'oa nanga mapema mno?
Nam, asante sana Rashid Abdalla ukiwa studio na Ijumaa Karim. Hapa nilipo ni eneo ama naweza sema eneo la Tseikuru, nyumbani kwake aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka. Safari ya takriban masaa 5, na tulipofika hapa tuliweza kushuhudia mambo mengi yakiweza kuendelea kuhakikisha kwamba babake Kalonzo Musyoka ambaye kuwa ni kinara ama kigogo wa muungano wa NASA, Peter Musyoka ambaye ni wa miaka 94 umeandaliwa kufanyika hapa katika eneo hili la Tseikuru, na tayari waombolezaji washafika hapa, wale ambao wameweza kupasua anga. Wamepasua anga ya takriban kaunti 4 ikiwemo kaunti ya Nairobi, kaunti ya Makueni, kaunti ya Machakos na vile vile kaunti ya Kitui ambamo tupo hivi sasa. Tulipo ni kilomita chache kutoka kaunti ya Turkana, samahani, kaunti ya Tana River na vile vile kaunti ya Meru. Na mwili wa mwenda zake Peter Musyoka uliweza kufikishwa hapa katika eneo la Tseikuru mwendo wa saa 3 asubuhi, na tayari muda ama dakika chache zilizopita mwili huo umeweza kufikishwa katika hema hii ambamo waombolezaji wameweza kujumuika, na niko na wanakamati ambao waliweza kuwa wakiandaa mazishi haya, akiwemo mbunge wa Kitui Mwingi ya Kati, Bwana Gideon Mulungi na pamoja na mwenzake wa Mwingi Magharibi. Kwa hivyo kwa upesi sana manake angani tunasikia helikopta si moja si mbili, bali ni helikopta kadhaa zikiweza kuwafikisha waombolezaji wakuu kutoka serikalini. Na kwa upesi sana tuelezee tumefikia wapi katika maandalizi ya mazishi haya ya mzee Musyoka.
Tuko ngangari na tuko tayari kabisa kuendesha hii mazishi. Tayari mwili umefika kwa hii kikao ya maombolezi, na tayari tunaona wageni wakuu kwa serikali na wageni wanakisiasa wameanza kufika kwa wingi. Wananchi wamefika kwa wingi. Tunatarajia wananchi kupita kiasi ya 10,000 kutoka hii sehemu ya Mwingi na sehemu zingine za Ukambani na Kenya kwa jumla. Na pia tunatarajia wakuu wa serikali, tunatarajia mpendwa wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta atafika hapa na makamu yake, na pia wakuu wa serikali. Tumeona macabinet secretaries, Eugene Wamalwa nimemuona amefika. Wanasiasa wengi tayari wamefika na tunatarajia wote wakuwe hapa. Wa NASA pia wote tunatarajia wafike hapa ndio tusike mzee wetu kwa heshima ile inastahili kama sherehe ya taifa.
Je, sherehe hii ama mazishi haya yameweza kuwaleta pamoja viongozi mbalimbali. Je, kuhusiana na masuala ya kisiasa, je, ratiba ikoje?
Mimi naona hii mzee alizaliwa kama mtu ya kuunganisha, because naona sasa hakuna kitofauti ya kisiasa. Tunaona kila mtu wapinzani na wanaserikali wote wameungana pamoja, na mi naona tunaendelea vizuri, na naona hii mazishi itaunganisha Kenya ikuwe kitu moja.
Labda kwa upesi pia mbunge wa Mwingi Magharibi, tuelezee tunatarajia nini katika mazishi haya, haswa viongozi ama vigogo mbalimbali, haswa wanasa wakiweza kufika?
Jambo la kwanza nataka kusema tunatarajia viongozi waungane leo pamoja, na tuko na imani Kenya we are united for the purpose. At the moment what we have seen, it's a preparation for this burial has really brought unity in our country, and I'm expecting today going forward we are going to remain united, especially this region of Ukambani and other areas. So it's an honor, it's a good privilege for President actually to come here and visit us, as well as showing that Kenya is now one and united for that purpose.
And maybe one question, wewe unamkumbuka mzee Musyoka kivipi?
He was very humble and very kind, but also very strong. He was very intelligent. When I remember how he used to run his businesses and other things, how he used to conduct businesses with the people, with the locals. I think he was a very nice person. And to me, we have lost a father. We have lost a grandpa who was really a symbol of unity in this region.
Naam, shukrani mbunge wa Mwingi ya Kati, vile vile mbunge wa Mwingi Magharibi, wakiweza kutuelezea yepi ambayo tunatarajia mazishi haya ya mzee mwenda zake babake aliyekuwa waziri wa zamani na vile vile makamu wa rais na sasa kigogo wa NASA Kalonzo Musyoka. Mazishi haya yakiwa ni ya kumpa mkono wa mwisho wa mzee huyo, basi tunatarajia vigogo wa kisiasa kufika hapa. Hili laashiria kwamba tunatarajia pia masuala mengi ya kisiasa kugusiwa katika eneo hili. Ni eneo ambalo limeweza ukizungumza na wenyeji wa eneo hili wataweza kuambia imeweza kupata maendeleo ambayo haijaweza kuwaridhisha, na wao leo kuwa na mgeni wa heshima hapa akiwa ni Rais Uhuru Kenyatta, basi huenda masuala haya yakiweza kujadiliwa kupitia viongozi. Na vile vile kumekuwa na masuala ya siasa za eneo hili zima la jamii ya Ukambani na vile vile siasa za eneo hili, basi bila shaka zitaweza kunoga na tutaweza kukupakulia taarifa hizi zikiwa zimechacha katika taarifa zetu za saa 7, saa 10 na vile vile taarifa zetu za hapo jioni mwendo wa saa 1 na saa 3. Kwa sasa Rashid, tutaungana nanyi baadaye, lakini kwa sasa tuko na subira subira, manake tayari mawaziri wameweza kufika, takriban mawaziri watatu tayari washafika hapa, tukiweza pia kutarajia aliyekuwa waziri mkuu ama kinara wa NASA Raila Odinga na vigogo wengine wa NASA pamoja na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuweza kufika katika eneo hili la Tseikuru katika mazishi ya Peter Musyoka, babake Kalonzo Musyoka.